Tuonyeshe kwa system.
Hello guys, there is a scenario hapa SGR. Kazi yao ni kutoa, wanapatia watu different tickets ya number plates, na wakifika hapa wanaitisha watu nini extra amount charged.
Show us in the system. Hatuchukui, show us in the system.
Hawa ndo wako huku na wanaitisha watu.
And this is not the first time.
This is not the first time. Kazi yao ni kuitisha watu extra charge. Kwa nini?
Wakianza pale kwa
From the gate.
From the gate, wanaharass from the gate.
Tunaharasiwa from the gate. Giving a wrong number plate. Ati KCS.
Wanapeana wrong number plate alafu kujeni hapa hivi, iteni hata security mkitaka.
Mwambie kama ni vipofu waseme.
You are not doing good.
Muwaite.
Tuonyeshe kwa
Ah, sisi tunataka kwa system hiyo
Tuonyeshe, tuonyeshe kwa system, tuonyeshe kwa system, tuonyeshe kwa system tunafaa kulipa 150. Tuonyeshe kwa system, tuonyeshe kwa system, tuonyeshe kwa system.
sisi hatutaki mdomo, sawa? Tuonyeshe.
Hatutoki hapa boss.
By the way, hatutoki.
Hello good people, karibuni sana. Guys, that is the SGR being exposed. Guys, it's so sad kuona watu kama SGR na wale ni watu wenye wanaendaga na vitu zenye ziko kwa system or even if it's paying. Kama unalipa kwa SGR, watu wenye huwa tunalipa mnajuanga, mnalipanga online and everything with SGR it's systematic and guys, ukiangalia ama ukisikiza hiyo video vizuri, unasikia wale wanasema okay, vitu zenyu ni systematic, kuna venye tunalipa kwa system, but on the other way tena mnakuja kutuambia tunafaa tulipe extra fee, alafu mnatupatia makaratasi hapo na hamweki kwa system. Guys, corruption in Kenya, ile corruption iko hii Kenya yetu, yaani mtu tu anaamuka tu hivi ana create kitu, anaamuka tu ana create kitu venye ataibia watu pesa, Kwani hao watu wanafikirianga si ndio tunatoanga pesa wapi? Guys, everyone I think at the moment, isipokuwa politicians, I think everyone is suffering in Kenya. Politician tu peke yao au ndio watu wenye hawasafi. 'Cause guys, hata kama ni mtu mwenye ako na pesa, these people are really really suffering. 'Cause acheni niwaambie, ukienda kila mahali, the tax is so so high in this country. Watu wenye mnasemanga ati oh, mnapenda kublame government. Acheni niwaambie, kwa watu wenye wako kule kwa political seats, watu wenye wameajiriwa na serikali, si walimu. Hatusemi mambo ya walimu, hatusemi mambo ya madaktari. Madaktari wanasuffer guys. I don't know mnakumbuka ule madam mwenye alijitoa uhai kule Kiambu, eh? Ilikuwa inaitwa what level 5, na ni daktari, hospitali imekataa kumlipa, halipwi, eh? Maisha imeenda juu sana. Si walimu, walimu wamenajua, walimu wameandikwa na serikali, si hao watu. Watu wenye those people are talking about ni hawa magavana, ma MCA, au watu wenye wanakulanga pesa ya umma, au ndio naongelelea. Lakini siku hizi hata ukienda kwa walimu utapata bado tu wako na kale ka ujanja ka kuingiza pesa, wako tu na kaujanja fulani. But ao mimi kwangu those, yani watu kama walimu ama maybe achani tuseme hata madaktari kidogo, I don't blame them sana cause wale watu wamefinyiliwa na serikali, maisha imewakalia juu sana. But on the other way loud wanafanya vibaya sana. Like hata ukienda kwa hospitali, tuseme hospitali za serikali, unapatanga ndio utibiwe, maybe uko mgonjwa zaidi, unasikia unakufa, Itabidi utoe kitu kidogo ndio ukuwe attended first. Wale watu hata hawaangaliangi wale watu wenye wako kwa hali mahututi. Daktari atakupata tu hapo, apate hata umelala hapo kwa nini, kwa floor, uko karibu kukufa, Na anakuja tu anapita tu hivyo. Usipotoa kitu kidogo haezi akakuattend. Wamama ukienda kuzaa, tuseme umeenda pale Mama Lucy ama umeenda ile hospitali inaitwa aje, hizi hospitali za government, unaenda mpaka unaweza zalia mtoto kwa floor kama daktari amekuangalia hivi na macho. Lakini ukimpatia kitu kidogo, huyo daktari atakuangalia vizuri, hata atakuonyesha upendo. Lakini usipofanya hivyo, you'll be treated like a trash. Enda mahali kama kwa kuchukua passport. Guys, nakumbuka, yani if I talk about the passport, nasikianga uchungu sana.
Acheni niwaambie, kuna watu wamekaa 2 years bila kupata passport zao, 3 years bila kupata passport zao. Ukienda pale kama huwezi toa pesa ya hongo, acheni niite hongo, bribe. Kama huwezi bribe mtu, passport yako utakaa miaka kama hujaipata. Lakini ukitoa pesa, ukienda pale utoe like 10K ama 20K, unapata passport yako unapata with one day, 2 days iko kwa mkono. Corruption yenye iko hii Kenya yetu, yani hakuna ofisi ya gava unaweza enda hivi utoke kama umefurahia. My friend, si rahisi, si rahisi hata kidogo. Si rahisi. Enda polisi watakuja wakushike hata kama hakuna kitu umefanya na upelekwe ndani. Ukitoka pale unatoka na pesa. They want money just. Guys, sometimes mtu hata unasikianga kama unaweza hama hii Kenya, but guys, hatuhami. What we have to do guys, it's to make wale watu wote wenye wako kwa hii government, let's clear them. Achani hata kama ni kutajirika, watu wengine wakuja you know these people. Watu yani mimi sijawahi ona life ikiwa ngumu hivyo. Guys, at my position siwezi sema ni ngumu sana, but najua cause mi nikienda huku nje, yani unaonanga tu watu wako na stress, watu wamekonda, yani watu hawana raha na maisha, watu wanajituma, watu wanafanya kazi kama wazimu. But unapata mtu hata ata hiyo 1K per day. Atafanya kazi, ata earn that 1K per day. Hiyo 1K inakupeleka wapi? Ukienda pale kushop vitu, yani hakuna kitu utanunua ya maana. Hakuna 1K unaikula na hata si siku moja. Cause huwezi kula breakfast, lunch na supper. My friend, let me tell you, mahali hii government imetupeleka, yani inatuweka kwa shimo. These people really want us we die. Wanataka tukufe. Cause corruption imekuwa kila mahali. Msiniambie ati SGR sio nini. SGR ni ya serikali. Hata kama mnasemanga sijui ni ya Uhuru. Hii ni mali ya gava. Watu wenye wameajiriwa pale, they are so so corrupt. Ukienda pale hata kama maybe kitu yako imepotea ama nini, you have to pay. You have to give money ndio upate kitu yako. Ukienda au unasikia ni watu wenye wanaenda kupark magari zao, you have to pay twice. Twice ndio upaki gari yako pale. Guys, ni wapi hii Kenya utawahi enda kwa government sector ama mahali kuna nini ya gava utoke kama umefurahia? Hakuna. Hakuna. Lazima utoe kitu kidogo ndio uhudumiwe venye unataka. Ama venye inafaa, si venye unataka, venye inafaa. You have to pay something. Guys, it's so sad. And I'm happy venye hao wasichana walianika hao watu wa SGR. Guys, ukienda mahali upate kuna corruption, record hiyo video. Make sure hawakuoni cause siku hizi watu wamekuwa wajinga sana. Unaweza record pale wakuue na usahaulike milele. Hey, hii Kenya yetu, be careful. Be careful. Hata ukienda kurecord, record kiujanja. Chukua simu yako urecord hata kama utawaonyeshana mauso zao, but umake sure umerecord the conversation yako na yao. Kwa wakijua unawarecord watakuua. Lakini sasa let me tell you, if you are in a public position unaweza record. Lakini kama uko mahali kumejificha, like maybe umeingia kwa ofisi ya mtu hivi ashaanza kukuitisha pesa, maybe ajue akuone ukirecord, atakutoa uhai. Hii Kenya yetu siku hizi watu wanauliwa ni kama mende. Venye unaweza pata mende uue, that's how people are being killed. Watu wanauliwa hivyo. And it's very very sad, watu wangu. It's very very sad. Guys, tuna struggle wote. Treat people with care. Nyinyi mnalipwa na serikali, mnapata mshahara ya kutoka kwa gava. Watu wengine mnanyanyasa, mnafikiria wanatoa wapi pesa? People are really really struggling here. Unaona mama ameweka kibanda yake pale, ana struggle na kajo bado wanakuja kuchukua pesa. So guys, mi kitu yenye naweza sema, let's pray for our country cause mahali tunaenda guys, hatuendi mahali pazuri. People are really really suffering, na Mungu asipoingilia katikati watu watauana, watu watakufa tu.
And our country will never be the same again. Even now it's never the same again. Si rahisi, it's not easy. Maisha yenye iko saa hizi not easy. So guys, mi nawaacha. Kindly subscribe to TNC Kenya, share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye.